Ad-dinu nasiha, dini ni kunasihiana. Ungana nasi kila siku upate faida ya dini ya Uislamu kupitia Babfahim Online TV. Ad-dinu nasiha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ashhadu annahu ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadi hatta atahu al-yaqin. Ndugu Waislam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulielezana kuhusu tohara na vigawanyo vyake. Leo biidhnillahi alkarim tutaenda kuendelea kuelezana mambo yanayohusiana na tohara. Tukazungumzia kuhusu walhadathu ala nauaini, hadathi ni sampuli mbili. Hadathul asghar ni hadathi ambayo kwamba ndogo, wa huwa ma yajibu bihi alwudhu, nayo ni ile ambayo kwamba inampasa mtu kutawadhi. Wa hadathul akbar, na hadathi kubwa, wa huwa ma yajibu bihi alghuslu, nayo ni ile ambayo kwamba inampasa Muislamu aweze kuoga. Kwa hivyo twafaa tufahamu ya kwamba kuna hadath al-asghar ambayo kwamba yakfi mururan ala a'dha al-wudhu bin-niyya, hadath ndogo ambayo kwamba inampasa Muislamu kupitisha baadhi ya viungo ambazo kwamba zimewekwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kuwe na nia ndani yake. Na tufaa tufahamu kwamba an-niyatu mahalluha fil qalb, nia mahali pake ni moyoni. Si lazima wala hakuna wajibu wa kusema nawaitu rafa alhadath alasghar, nawaitu rafa alhadath alakbar. Haina lazima kutoa atalaffudh, yani matamshi, bal nia inatoka moyoni, na mtu atakapotia nia yake katika moyo wake kwamba mimi sasa nafanya kitendo hiki ama kitendo kitakachofuatia na kifanya kwa ajili ya jambo fulani, basi nia kama hiyo inakuwa imetosheleza. Na vile vile hadath al-asghar inaweza kutumika kwa kutumia ima maji ama vile vile unaweza kuileta tohara yake kwa kutumia mtanga kama ilivyokuja katika sharia. Na najas ambayo kwamba tutazungumzia na alhadathu al-akbar, nayo ma yajibu bihi al-ghuslu, ile ambayo kwamba inampasa Muislamu aweze kuoga. Na hili ni somo kamili ambalo kwamba tutaenda kulizungumzia, ambalo kwamba ni al-ghuslu, ambayo kwamba kuna kuoga ambapo kwamba Muislamu anaweza kujitwahirisha kwa kupitia kuoga kwa namna tofauti tofauti, kama vile mtu akipatwa na janaba, ama mwanamke ambaye kwamba atakuwa amemaliza hedhi yake, ama vile vile kwa mwanamke ambaye kwamba atakuwa amemaliza nifasi yake. Na hili ni somo kamili ambalo kwamba tutaenda kulielezea kwa siku za usoni, Mwenyezi Mungu akituafikia. Tohara, kupatikana tohara ni lazima tuzungumzie maji. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameelezea kuhusiana na maji katika Qur'ani kwa namna sampuli sampuli tofauti, na hili somo la leo ni la kuzungumzia tohara, na sisi tutayazungumzia maji kama ilivyokuja kwenye tohara. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Suratul Anfal aya ya 11, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wayunazzilu alaykum minas samai ma'an yutahhirakum bih. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema yeye ndiye ambaye kwamba anatuteremshia sisi maji kutoka mbinguni ili maji kama hayo yapate kututwahirisha.
Allah Subhanahu wa Ta'ala akazungumza vile vile katika Suratul Furqan akituambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa anzalna minas samai ma'an tahura, na tumeteremsha kutoka mbinguni maji yaliyo tahara. Kwa sababu hiyo maji ndiyo tutakayoenda kutumia kufanya tohara yetu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshatusifia vile vile maji ambayo kwamba yataweza kututwahirisha. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ad-dinu nasiha, dini ni kunasihiana. Ungana nasi kila siku upate faida ya dini ya Uislamu kupitia Babfahim Online TV. Ad-dinu Nasiha.